Habari gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na DIAMOND Platnumz, Salama SK na BABY mama wa DIAMOND, mrithi wa ZARI the Boss Lady, mrithi wa TANASHA Donna, Wema Sepetu, Zuchu, na wengine kibao bana. Mrithi amepatikana bana baada ya jana bana DIAMOND Platnumz kutimba pale na BABY mama wake pale kwenye ile party ambapo ilikuwa inafanyika Upepo Beach jijini Dar es Salaam siku ya jana kwenye happy birthday ya manager wa DIAMOND Salama SK bana, ambayo ilikuwa inafanyika pale Upepo Beach. Unaambiwa bana DIAMOND alitokea pale na BABY mama wa Director Ken na ndo alioimba naye wimbo wa Zewani, kwa hiyo alishuti naye pale kwenye wimbo wa Zewani. Dada huyo bana ndo BABY mama wa DIAMOND. Basi Mange Kimambi ametusanua issue hiyo bana, baada ya kutuletea video na vielelezo kabisa ambavyo vinahusiana na hilo swala na kutufanya tuamini kwamba DIAMOND na BABY mama huyo wa Director Ken bana wanatoka kimapenzi yote. Basi tuende tuelekee kwa Mange Kimambi kwenye peji zake za Mange Kimambi, kisha tusome ujumbe ambao ametuandikia. Sasa unaambiwa jamaa anaambiwa kulikuwa na bonge la party ilikuwa ya Salama SK, watu kibao wa Wasafi walikuwepo na mastaa wengine. Party ilifanyika Upepo Beach. Sasa DIAMOND alichukua room pale, yaani hicho chumba alichochukua DIAMOND kama kingeweza kuongea, mambo yangekuwa sio mambo. Hebu tusikitike kidogo bana, kingeweza kuongea. Lakini tunaendelea sasa. Sasa unaambiwa ilikuwa hivi, DIAMOND alikuwa anaingia kwenye hiyo room na BABY mama wa Director Ken. Huyu demu ndo chanzo cha ugomvi wa DIAMOND na Director Ken. Huyu demu ndo alifanya naye video ya The One. Sasa unaambiwa huyu BABY mama wa Director Ken alikuwa anaingia kwenye hiyo room DIAMOND na mabodyguard kama unavyoona hapa kwenye video. Yaani anawafata nyuma mabodyguard, anapelekwa kwa DIAMOND. Wanafanya ya kwao, yani wanafanya kwichi kwichi. We DIAMOND akimaliza mabodyguard wanamtoa nje, then baada ya kama dakika 10 DIAMOND naye anatoka room, anajimix na watu. DIAMOND zikipanda tena huyo anaenda room, after 10 minutes huyo demu analetwa na mabodyguard room. Hicho chumba hasogei mtu, maana mabodyguard wanalinda mlango kwenye hicho chumba bana. Unaambiwa alikuwa hasogei mtu, ni kama analindwa rais pale bana, husogei. Husogei yani. Unaambiwa tunaendelea kunukuu DIAMOND ndio hiyo, unaona, unaambiwa kwenye kulinda huo mlango. Ndio video hiyo mnaiona, huyo BABY mama wa Director Ken anaongea na hapo na mabodyguard zeni, anawafuata bodyguard nyuma kumpeleka chumbani kwa DIAMOND. Huyu BABY mama wa Director Ken Insta anatumia Flavian. Unaona bana, ila DIAMOND atakuwa na tatizo, atakuwa na kichaa cha kuseksi. Hii sio kawaida bado. Hiyo sio kawaida. Bado tunaendelea na matukio ya party. Usibonyeze kidude bana. Mange Kimambi ametuambia bado anaendelea na matukio hayo ya party, tusibonyeze kidude bana. Unaona bana, DIAMOND bana jana amethibitisha kuwa bana hili swala bana, mrithi wa haya mambo yupo, mrithi wa hivi vitu bana yupo, lakini wadau bana walikuja wakaanza kuongea. DIAMOND, hakika una pepo la ngono, pesa zako zinakuendesha vibaya. Ni kwa nini ukosane na mtu? Kwa nini umkwaze mtu kisa mwanamke? Wanawake ni wangapi kwenye huu ulimwengu mpaka uchukue mke wa mtu? Mke wa mtu sumu, sijui kama una maziwa. Lakini huyu hapa, tusubirie tuone DIAMOND bana, tusubirie tuone kama na wewe itakuja kutokea. Kumbuka malipo ni hapa hapa duniani, malipo ni hapa hapa duniani. Director Ken, tenda wema, nenda zako, usigoje shukrani. Lakini huyu hapa alikuja akasema yupo vizuri, ametoka kwenye show Ethiopia atakuwa amechoka sana, acha anyoshe, acha alainishe mwili wake bana, atakakamaa kama vile hana pesa. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba DIAMOND anachokifanya sio sawa kabisa. Ni kwa nini afanye hivyo? Da, huyu jamaa ana pepo la ngono. Kila baada ya dakika kama 10 unaona mabodyguard wanamchukua wanampeleka, kila baada ya kama dakika 10. Da, kweli huyu jamaa hana aibu hata kidogo. Huyu hapa alisema da, huyu hawezi kuwafikia ZARI na TANASHA, huyu wa kawaida sana. Yani wa kawaida sana. Kawaida sana. Bora ungerudi zako kwa ZARI aliyokusha amesha kuzoea tabia zako, lakini hawa wengine watajihangaisha bure tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, DIAMOND bana ni mtu mmoja wa ajabu sana. DIAMOND ni mtu mmoja wa ajabu sana. Ni kwa nini anafanya hiyo issue? Wakati mwingine anafanya makusudi kwa sababu ya kiburi cha pesa. Huyu jamaa, hili jambo ni la kukemea, sio la kumnyamazia bana. Huyu jamaa, hili jambo ni la kukemea, sio la kumnyamazia. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nyote mnaoponda hamjui kitu. Hivi mnajua utamu wa hayo mambo? Mnajua utamu wa hayo mambo? Tafuta hela, acheni kujieleza sana. Tafuteni pesa, mwache kujieleza sana. Acheni kujieleza sana, tafuteni pesa. Mpenzi msikilizaji, nadhani umeona video ya DIAMOND bana, kinachoendelea DIAMOND na BABY mama wa Director Ken bana. Maana nikusogezee ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Weka comment yako hapo chini. Je, kweli DIAMOND ana kichaa cha mapenzi au tu wanamsingizia na kejeli za hapa na pale? Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Hapa tupo usafini bana.